Ukiwa na subordinate maskini ndio mwanzo wa kutokutenda haki na kula rushwa, kwa sababu shida hazichagui cheo. Unaweza kama umebanwa kabisa, mtoto anatakiwa kwenda shule, alafu unaona kuna hela inaingia inatoka, inaingia inatoka. Matokeo yake unaangalia mazingira, ukiangalia huku ukiangalia huku, mwisho wa siku apotelea mbali bana, mimi acha nife kwa ajili ya mtoto wangu, unaivuta alafu nakamatwa. Kwa hiyo pia si jambo baya mkapita kwenye kituo chetu cha TIC pale mkaangalia fursa zilizopo. Kwani askari kuwa na kilimo ni dhambi? Lakini mnafahamu kama kilimo ukisajili TIC kampuni yako ya kilimo, kuna baadhi ya mambo ambayo wewe umesamehewa kodi na inakupa nafasi ya kuexcel kirahisi zaidi kuliko wewe ukianzisha kikampuni chako afu hujasajiliwa TIC. Sasa hivi hapo unaweza ukawa na nyumba yako unataka kuibadilisha kuwa lodge, vyumba vyako 10. Ukisajili TIC, furniture zote utakazoingiza hautalipa kodi mpaka na mataulo. Sasa nasema charity begin at home. Nitamani pia mzichangamkie hizo fursa. Mtastaafu, mtatusumbua sana nyinyi. Oh, tulifanya kazi wote kipindi kile kwa mkuu wa mkoa, nawaambia niliwafundisheni mapema na wapi fursa zipo. Haitakuwa na heshima unakutana na mtu amestaafu alafu anaomba achangiwe hela matibabu. Haitakuwa jema. Yaani unajisikia vibaya kwamba hata uwezo wa kuwa na bima ya afya imekuwa changamoto. Sasa mimi natamani ukitoka kwenye utumishi wako wa umma, ukirudi nyumbani, familia ina faraja na furaha ya kwamba kweli baba au mama alikuwa anafanya kazi. Alafu pia skills yako, nilikuwa nampenda sana, alikuwa anaitwa Brigadier Mbuge. Yule alikuwa baadaye JKT, baadaye akaja kuwa mkuu wa mkoa, akaja kuwa nani. Sasa kuna kipindi kuna watu walikuwa wanamsumbua sumbua wakati yuko, nafikiri kwa ni Ruvu. Alianza kama mashamba yake kule Ruvu, akawa na mashamba ya samaki, mashamba ya nini. Siku moja nikamwambia, brother, kwani wewe huna majibu sahihi ya kuwapa watu? Anasema ngoja, iko siku yao. Sasa siku ilipofika akamwambia, sikizeni. Hivi nyinyi mnafikiri mimi na akili zote hizi za kufanya kazi ya serikali, ila nikirudi kwenye mambo yangu binafsi ya familia, akili zangu zinabaki ofisini? Yaani mimi unavyoniona ninavyoendesha huu mkoa, akili zote nilizo nazo hizi, alafu eti nikirudi nyumbani mimi lofa tu, inawezekanaje? Kwa lazima pia akili zako ulizonazo za kuongoza taasisi zireflect kwenye familia yako. Msidai watumishi wema usiku na mchana eti mnapigania serikali, alafu unaacha watoto na mke wako wakiwa kwenye mazingira magumu. Juzi kuna watoto fulani walikuwa wanaongea msiba wa baba yao, wanatabasamu kabisa, ni our dad was good, he told us a lot of stories. Wakasema haki ya mama walai. Sasa kifo cha maskini hapa. Watoto hata yani kilio wanacholia pale, usifikiri wanalia kwa sababu umeondoka, wanawaza itakuwaje. Alafu na ndugu wengine wameshakimbia mahakamani, na ndugu wa mume nao wameshafaili mtoto wetu huyu, hizo mali mwanamke hakuhusika. Na ni migogoro mitupu kwa sababu ya umaskini. Naombeni watumishi, hasa nyinyi maskari, nawafahamu vizuri sana. Tena nyinyi huku nawafahamu vizuri sana. Na zamani afadhali sasa, kwa sababu babangu mimi alikuwa maskari, mwanajeshi. Godoro lilikuwa la jeshi. Lile godoro lilikuwa na vipamba pamba vile. Kama mbegu zile limeandikwa JW la jeshi lile. Blanket kwa nalalia la jeshi. Shuka jeshi, muslim jeshi. Na nyama zile zilikuwa zinagawiwa kipindi kile. Sasa hivi nafikiri wamebadilisha. Nyama, mikate tulikuwa tunaletewa kutoka kambini, Milambo Barracks pale. Kwa mnalala wewe na baba yako na mama mnakoloma jeshi tu. Na vile vitanda vile vya chuma vile vilikuwa vile. Sasa ukija kutoka hapo, kuna brigadier mmoja alistaafu. Akarudi, inabidi nyumba bora yenye mazingira mazuri ni ya wakwe. Kwa sababu unaondoka gari la jeshi kila kitu. Kwa ukirudi huko unarudi unaanza kama ni kama vile umetolewa kwenye dunia nyingine, sasa umepelekwa sehemu nyingine, unaanza maisha mapya. Tusikubali hilo kitu. Brigade Commander bana, timu yako hakikisha kila askari yako unamfanya. Unajua interview za siku hizi zimebadilika. Kwenye haya company huko duniani sasa hivi hawakuhoji juu ya cheti ulichonacho. Eti kwanza kukutungia maswali sijui calculation zinazotokana na useme una CPA na nini, hawako huko. Wako kwenye maisha baada ya. Watakuuliza habari ya lifestyle yako, vitu unavyopenda.
How do you spend your weekend? Yaani wanataka kujua wana haya character gani. Mambo ya self motivation, I'm committed to work as a team, blah blah blah, hizo ni story tu. Lakini maswali watakayokuuliza ni ya maisha ya kwako ya kawaida kabisa, mpaka unasema sasa ananihusu nini na interview? Kumbe huko ndio wakoelewa. Kwa hiyo kamanda bana, nitafurahi sana ukianza kuwafuatilia vijana wako, kuanzia wasaidizi walioko kwenye. Nimeshawaambia hapo ofisini kuvaa vibaya ni dhambi, na baadaye tutakuwa tunakagua mpaka nyumba walizo, na nishamwambia naanza na lasi kwa sababu huyu ana uzee, alishastaafu huyu. Baadaye sasa kusema kijana wangu, mdogo wangu, ili kama bado tupambane mapema.
ST Bongo, nyumbani kwanza.